Kabla tu ya sorry, sio Mombasa, Kilifi. Oh. Tunaomba kwa unyenyekevu. Kitu ya kwanza, huu ni mwenye ananyanyaswa ni Mkenya. Na mwenye anamnyanyasa ni foreigner, sio Mkenya. Na mama anasema amenyimwa haki yake. Oh, koti inasikia nini? Inasikia story ya mzungu, asikie story yake. Na amesema vizuri hiyo mzungu, huyo mzungu alikuwa ni bwana yake, wakazana yeye. Na kwa nyumba kila mtu anajua watu fanya nini, watu hukosana. Wakakosana. Oh. Walikuwa wamezaa na huyo mzungu. Walikuwa wamezaa mtoto mmoja. Mtoto alikuwa na one year and a half. Mzungu akaenda kotini, akadanganya huko ati huyu ni bibi yake, lakini wamekosana na yeye, lakini hana uwezo ya kufanya nini, ya kukaa na mtoto. Koti ikafanya nini? Koti ikamsikia, ikamwambia fanya nini, achukue mtoto. Akaambiwa atakuwa anaona mtoto wake monthly.
Police station tu hapa hajaileta.
Kutoka siku hiyo, saa hii unasikia ni miaka 8. Mtoto wake ako ama alikufa, afanye nini ajui. So tunaomba tu apate haki yake. Tafadhali, tafadhali, tusikubali walio chini wananyanyaswa. Na sasa koti sasa inaona ule ni mzungu ako na pesa zake, lakini huyu mama hana kitu. Sasa anyanyaswe tu. Serikali ya Kenya inafaa tufuatilie vitu kama hizi, si ati kwa ubaya. Mmechukua mtoto wake, nyumba pia ndio hiyo unataka kuchukua. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, oh, tusaidieni umama apate haki yake. Serikali, oh, government ya Kilifi, tunaomba kwa unyenyekevu, serikali ya Kenya, na sisi pia tutafuatilia. Tumeongea kwa mela kitu, tutafuatilia. Ni uchungu, baadhi ni uchungu. Umenyang'anywa mtoto wako, nyumba pia ilikuwa naishi ndani, inafanya nini? Inaenda. Na nyumba kila kitu iko kila kitu ya hiyo nyumba iko kwa nini yake? Ni yake. So mbona wanyongwe wasipewe haki yao? Mbona wanyongwe wasipewe haki yao? Tunaomba kwenye serikali ya Kenya, lakini hii kitu ni uchungu. Mama analia, hawezi lala usiku na amani. Gate pu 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 pu. Juu mtu ako na pesa, mwingine hana. Sio sahi Kenya unakatiwa kesi kulingana na kitu yenye uko nayo kwa meza. Na kama watu wako rate moja, mbona yeye asipewe haki yake? Foreigner anapewa haki kushinda Mkenya. Foreigner. So mama, unaweza soma namba yako in case mtu ana ama ni mbaya watu wa media.
Si mbaya.
Unaweza soma namba yako in case mtu yeyote mwenye hii kitu imemwingelelea anaweza fanya nini, anaweza kukufikia.